Wakala wa Vipimo umewataka wananchi kutokubali kununua bidhaa iliyopimwa na kipimo ambacho hakijahakikiwa na wakala huo, hali hiyo itasaidia kujenga uchumi imara. Wito huo umetolewa na Kaimu Meneja wa Wakala wa Vipimo Mkoa wa Singida William Mosi kwa kuwataka wananchi kujenga tabia ya kuzingatia vipimo katika bidhaa wanazozinunua.
Natoa kwa wananchi ni kwamba kabla mwananchi hajapata huduma kupitia kipimo cha mzani, aidha anaenda kununua kitoweo kwa maana ya nyama au samaki, kwanza ajiridhishe kama ni mzani huu wa mechanical ambao unasema mechanical ule ambao unatumia mawe, kabla hajanunua ajiridhishe kwanza, je, huu mzani umehakikiwa na wakala wa vipimo? Atajuaje kama mzani umehakikiwa na wakala wa vipimo? Nimesema tunaweka stika, ile stika inaonekana wazi, ana fursa ya kuchungulia kuona huu mzani umehakikiwa na umehakikiwa lini. Nimesema kuna alama tunaziweka katika vile vyumba, kimojawapo kinaonyesha ni mwezi, alafu tunaandika na mwaka na tunaandika na aina ya kipimo ambacho kimehakikiwa. Kitu cha pili, unaponunua kitoweo hususa kwenye nyama, hakikisha unapokwenda kununua kusiwe kuna jiwe limewekwa juu ya mzani. Mwambie huyo anayekuuzia hiyo nyama, naomba uondoe hilo jiwe ili nione mzani wako ukiwa katika hali ya usahihi.
Hata hivyo, amesema kuwa wakala huo hautasita kumchukulia hatua za kisheria mfanyabiashara atakayebainika kuchezea vipimo vyake kwa lengo la kujinufaisha mwenyewe.
Kwa kawaida tukishafanya kaguzi za kushtukiza, tukibaini kama kuna mapungufu kama hayo, ule mzani utachukuliwa, hatutamwachia. Tutachukua ule mzani, tutauwasilisha hapa ofisini na yeye mwenyewe muhusika tuje tumchukue maelezo yake, ni kwa nini kipimo chake kimefikia kutoa matokeo ambayo sio sahihi. Na zile sababu tukijiridhisha kwamba aidha ni sababu ambazo hazijasababishwa na yeye, sio za kibinadamu, labda ni kipimo kilitokea kikadondoka au kikafanya kitu chochote kikapoteza ule usahihi wake, kile kipimo kitaweza kurekebishwa. Lakini kama kipimo tumegundua kwamba kulikuwa hakuna hitilafu ambayo imesababisha aidha kikadondoka au kufanya kitu chochote, lakini kimechezewa. Sasa kuchezewa pia kuna wengine wanaweka hata sumaku. Tukikuta kitu kimewekwa kwenye mzani ambacho si sehemu ya mzani, tunaamini kwamba hiki kimewekwa kwa makusudi ili aweze kujinufaisha kwa kupata ile faida. Sasa hapo tunamwadhibu. Na adhabu yake kwa mujibu wa sheria kile kifungu cha 46 kinatutaka tumtoze faini kati ya shilingi 100,000 mpaka milioni 20.
Baadhi ya wafanyabiashara wakiwemo wauza vitoweo katika Manispaa ya Singida wameuomba wakala wa vipimo kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na kuondoa mizani za mida mirefu. Aidha, wamekiri kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanaozichezea mizani zao.
Kwa majina mimi naitwa Ramadhan Juma Abdallah Saif, ni muuza nyama soko kubwa Singida. Ila sasa kwa kimaboresho zaidi ikaguliwe mizani za zamani tu ndo ambazo zinaweza zikawa za changamoto ya namna hiyo. Mizani zilizotumika kiasi cha muda. Ikitumika mizani kiasi cha muda huwa changamoto zipo ndogo ndogo, lakini sio kwa mizani ikiwa mpya na ukaguzi ufanyika vizuri, kwa kweli hapana changamoto za namna hiyo. Upande wa mawe labda, lakini kwa upande wa Singida kwetu hayo masuala ya udokozi wa wizi wa upande wa mizani hapana. Mawakala wa vipimo sio kwa kawaida walivyozoea kuhusiana na swala la kukagua labda baada ya muda fulani, hapana, ila waboreshe itokee labda ni kwa mara kwa mara, na mizani zilizochoka kwenye maofisini zitolewe.
Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Agnes Azaria, Asili Digital.